Naam, ndugu zangu wapendwa, karibuni tena katika kipindi chetu cha soil, na leo tunazungumzia kuhusiana na kipengele kidogo kinachohusika na masuala ya soil catena. Soil catena tunasema ni series of soil formed from the same parent material. Hiyo ni sifa ya kwanza, ambayo hizo parent material inakuwa similar katika composition and in area with similar climate or climatic condition. Lakini sasa udongo huu ambao unakuwa unatengenezwa kwenye eneo hilo ambalo linakuwa lina same composition ya material, same climatic condition, huwa unakuwa una sifa tofauti tofauti. Yani tunasema udongo huo pamoja na kwamba umetokea sehemu moja, lakini unakuwa una different characteristics. Kwa nini? Kwa sababu ya topography. Tunapozungumzia topography, nafikiri nishawahi kusema hapo nyuma kwamba topography ni rise and fall of the land, kwa mwinuko pamoja na mteremko au mlima pamoja kilima pamoja na mabonde na bonde. So ni topography tunaisema. Kwa mfano Ukiriguru Mwanza, kuna soil catena ambayo hiyo soil catena inakuwa arranged from top to the bottom, kuanzia juu kule ya kilima mpaka unavyoshuka huku chini kabisa bondeni. Kwa hapa katikati soil hii inakuwa inatofautiana. Kwa nini? Kwa sababu ya mwinuko ule inatofautiana katika baadhi ya sifa. Kwa mchoro huu unaweza kwa kueleza kirahisi tunapozungumza kuhusiana na soil catena. Ukiangalia hapo kwenye top leached soil au top soil inakuwa ina sifa tofauti, na ukija hapa kwenye middle slope hapa katikati kunakuwa kuna sifa tofauti, na ukija kwenye bottom huko chini kabisa kunakuwa kuna sifa tofauti. Maana yake ukija kunakuwa kuna high erosion, maana yake leaching ina take place kwa kiasi kikubwa, lakini pia erosion take place kwa kiasi kikubwa. Middle hapa kiwango cha erosion kinaanza kupungua kwa kiasi kikubwa, lakini bottom kunakuwa kuna deposition ya erosive materials zote ambazo zimeanzia kwenye top, middle zinakuja kudeposit hapa kwenye bottom. Kwa udongo huo lazima utakuwa na sifa tofauti. Sasa kitendo hicho cha kutofautiana udongo katika eneo moja katika mfumo wa aina hiyo ambao nimeusema ndio tunaita soil catena. Kwa hiyo kuhusiana na soil catena tunamaliza katika mfumo wa aina hiyo. Ni kipengele kadogo sana na kameishia hapo. Lakini tunaangalia kitu kinaitwa soil fertility hapa, rutuba katika udongo. Hii tunasema by simple definition ni ability ya soil kusupport plant growth. Kwa kile kitendo cha uwezo wa udongo kusupport plant growth tunaita soil fertility. Maanake soil fertility ina depend katika issue za rutuba zaidi, na tutaigundua kwa mimea kukua vizuri. Lakini pia huwa ina depend kutokana na factors zifuatazo, ambazo hizo factors ndio source ya soil fertility yenyewe. Ya kwanza ni presence of minerals, mineral plant nutrient, I mean presence of mineral plant nutrients, ambazo hizo mineral plant nutrients ndio zinasupport plant growth. Kwa hiyo tunazungumza kuhusiana na chemical elements za minerals ambazo zipo ndani ya udongo zinazosupport plant growth. Sorry. Kwa mfano presence ya potassium katika udongo tunapima maabara hiyo, nitrogen na phosphorus na kadhalika. Pia factors nyingine tunaangalia presence of soil moisture au soil water, maana yake ni mineral pia muhimu kwa ajili ya ukuaji wa mimea. Kwa udongo ambao unakuwa na moisture nzuri, basi na wenyewe tunauingiza moja kwa moja kwenye hizo issue za soil fertility. Lakini pia presence of soil air, hewa ni muhimu kuwepo katika udongo, kwa tunaangalia kupitia zile soil pores. Pia degree of alkalinity and acidity na zenyewe ni moja kati ya factors ambazo tunaziangalia kama supportive documents katika kujua soil fertility. Kwa maana yake nini? Maana yake sehemu ambayo inakuwa ina asidi nyingi, mimea inakuwa sio rahisi kukua. Lakini sehemu ambayo inakuwa ina asidi ya wastani, basi mimea inakuwa supported kukua vizuri, maana yake patakuwa pana nutrient ya kutosha. Kama nilivyosema awali, sehemu ambayo kuna asidi nyingi, mara nyingi wale viumbe wanakuwa wanakufa wanaosupport utengenezaji wa humus. Na Kama asidi ikiwa ya wastani, basi wale viumbe wanaweza kuistahimili na kuendelea na shughuli zao za kila siku, ikiwemo za kutafuna yale majani yanayoanguka, mengine wale viumbe wanakula, mengine wanaozesha na kuchanganya na udongo. Kwa hiyo eneo hilo linakuwa linasaidia ukuaji wa mimea kirahisi. Na kuna baadhi ya mimea pia haipendi asidi nyingi, kwa hiyo tu automatic inaweza ikawa inaoza, lakini asidi ikiwa ya wastani basi inasupport ukuaji wa mimea. Kwa eneo kama hilo tunaweza tukajua kwamba lina rutuba kiasi gani kwa kuangalia kiwango cha asidi. Naam, factor nyingine ni presence of soil organisms. Kwa sababu soil organisms ni moja kati ya important issue ambayo inasaidia katika decomposition ya organic matter. Lakini pia hawa organisms wanasaidia katika nitrogen fixation kwenye udongo. Kwa mantiki hiyo basi, udongo ambao una organisms wale minyoo wa kutosha, mara nyingi huwa ni indicator kwamba udongo huu una rutuba nzuri. Lakini kama wale minyoo hawapatikani kiasi cha kutosha, manake au hawapatikani kabisa, manake udongo huo inawezekana hausapoti ukuaji wa hao amini wa mimea. Kwa hiyo rutuba inakuwa ni kiasi kidogo katika udongo huo husika. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya factor ambayo unaweza ukaiangalia katika soil nutrient. Factor nyingine tutaangalia soil texture, soil structure, soil temperature, pia tutaangalia porosity and the human techniques of cultivation. Kwa mfano kama binadamu analima kwa kutumia mbolea ya madukani, basi tunajua udongo ule hauna rutuba, ndio maana huyu binadamu analima kwa kutumia mbolea ya madukani. Lakini kama binadamu analima tu, haweki mbolea, kazi yake ni kupalia tu, then anapata mazao ya kutosha, basi ni indicator ya kawaida kabisa kujua kwamba udongo ule una rutuba. Sasa udongo unawezaje kupoteza rutuba yake? Loss of soil fertility. Udongo unaweza kupoteza rutuba yake kwa kupitia kwa issue kama za soil erosion, kufanya erosion, water logging, kutuamisha maji kwa muda mrefu, udongo unapoteza rutuba, leaching, nutrients zile kujinyonya na kwenda chini, kuzama chini zaidi, kolea juu inabaki na rutuba. Tuna burning, kuchoma moto hovyo, crop removal, kuondoa baadhi ya mimea. Kuna baadhi ya mimea inasapoti rutuba katika udongo, kwa tuking'oa ile basi inasababisha eneo fulani hilo ambalo limeng'olewa kutokuwa na rutuba. Pia tuna soil pollution, uchafuzi wa soil, kutupa taka ngumu, karatasi, plastiki ambazo haziozi na materials nyingine zote, chemicals, kuinvade chemicals kutoka viwandani na kadhalika. Kwa hiyo inaweza ikasababisha udongo kupoteza rutuba. Monoculture, kulima zao moja kwa muda mrefu pia inasemekana kwamba ni chanzo kikubwa cha kupoteza soil fertility. Lakini pia over cultivation, kulima kupita kiasi, yani huachi ardhi ikapumzika, wewe ni kulima miaka nenda rudi, inaweza ikasababisha pia ardhi ile kupoteza ubora wake. Asa measures, tufanye nini ili kuweza kuzuia soil fertility loss? Kwanza tufanye crop rotation, tupishanishe mazao. Ukilima zao hili basi badilisha zao, lima jingine mwakani ili kuweza kusaidia katika issue ya soil fertility. Pia tuna mixed cropping, kuchanganya mazao inaweza ikasaidia. Strip cropping pia inaweza ikasaidia. Contour farming, kilimo cha kufuata contour. Kama sehemu kuna kilima basi tulime kwa kufuata kile kilima, weka matuta kufuata terracing zile, unaweza ukapunguza erosion na mwisho wa siku ukasaidia kuongeza kutunza ile rutuba. Mulching pia tuna control grazing, tusifuge sana mimea mingi kupita kiasi, wanyama wengi kupita kiasi. Pia control population, population ya binadamu, kwa sababu binadamu ndio chanzo kikubwa cha kupoteza soil fertility. Pia education to the farmers, tuwape elimu hawa wakulima na kufanya agroforestry. Kwa hiyo vinaweza vikasaidia kutunza rutuba ya udongo katika eneo fulani. Na binafsi niseme tu naendelea kuwashukuru tena na tena kwa kuungana na mimi kupitia kipindi chetu hiki cha erosion katika somo letu la geography. Na kila siku natoa rai kwamba cha kwangu ni kidogo, cha kwenu ni kingi zaidi. Kwa hiyo basi natumai mkiongeza na cha kwenu mtapata kitu ambacho ni bora zaidi. Mawasiliano yangu ni hayo, mawasiliano yangu ni hayo hapo.
Kipindi kijacho kitakuwa ni cha mwisho kabisa, tutajifunza kuhusiana na soil erosion. Tutakuwa tunafunga mjadala wa topic ya soil. Topic gani itafuata? Stay tuned, endelea kuwa na mimi, then tutaona. Asanteni sana.